Ukisikia wanaogombea wanavyosema, kikubwa wanachotilia mkazo sasa hivi ni maslahi ya wananchi. Tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Na wale waliomo serikalini wakiongozwa na Rais Magufuli, mimi nimewatazama na tukiri pamoja na kwamba tunatofautiana mawazo, nadhani safari hii niona kama umetuongoza vizuri. Wamesisitiza mambo waliofanya. Walikuwa na ilani iliyopita, lakini wamesisitiza mambo waliofanya kwa vitendo na kueleza yanavyogusa maisha ya watu, kuboresha maisha yao katika fani mbalimbali, na wengine hata katika vyama vya upinzani kwa namna tofauti. Naona na wao wanasema hivi hivi, unajua kwamba wanataka uongozi wa Watanzania ili uongozi huo uwasaidie Watanzania kujiletea maendeleo, wakizingatia mambo mawili muhimu. Maendeleo yetu lazima yazingatie mambo mawili muhimu ambayo aliyasimamia Mwalimu. Kwanza, usawa wa watu wote bila ubaguzi, wa ubaguzi wa jinsia, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa kabila usiwepo. Pili, haki kwa kila mtu nayo bila ubaguzi, na vile vile kuto kuchanganya dini katika mambo ya siasa. Mwalimu aliamini mkifanya hayo mambo matatu, hasa yale ya mwili wa kwanza, usawa na haki, mfumo huo ndio alioita ujamaa.